Yaani wazungu wanatuchanganya. Yaani wazungu, kuna siku mimi nilienda kwa bosi wangu. Mimi namuita kama bosi, yani the nani brother nini, watoto wake wanaongea Kiingereza, yaani Kiswahili hawajui. Sasa walivyoniona you like a Tom, like a Tom. Yaani wananiona mimi wananifanisha na Tom. Like a Tom, nigga wanaongea Kiingereza ya mimi nafurahi. Kumbe Tom ni mbwa. Asa like a Tom, mimi nafurahi. Mara kidogo wamekaa nasikia Tom, Tom wanaliita wanakuja kula nyama. Tom. Kama mtoto mpumbavu nini? Yaani mimi ananifananisha na huyu. Au yule mzee kafurahi, ya ananiangalia nikamwangalia basi poa. Siku ya pili tena nimeenda. Akaniongea Kiingereza. Nikamwambia babako yuko wapi? What is this string? What is this string? Nikamwambia babako mimi namdai. Nimekuja kuchukua hela. Naomba tusichoshane. Hilo jua lilotoka mimi linanipiga linanichosha. Na wewe Kiingereza chako kinataka kunichosha. I know so what? Kaambia what? Watu nimeelewa what. Ila ile alozungumza sasa sizielewi. Kaambia mtoto, hebu ongea Kiswahili, babako yuko wapi? Hey, daddy knows what is it? Kaona kumbe wanijui. Piga, unajua kuna kofi na mbata, ilikuwa mbata. Nikafanya babako yuko wapi? Nikapiga moja pa. Nasikia ala mama. Kaambia mama yako sasa mumewe na mtoto. Mama ipo ndani, iko ndani Kiswahili na kibao. Yaani kinakuja chenyewe. Yaani ukimwona mtu anazungumza bandika kofi. Piga bata. Oya bwana tunazuguana bwana. Hakuna. Yaani Kiingereza kwenye utata akiji. Wewe hapa hata madada wanakaa na handbag. Hapo sasa tupige picha au kwenye red carpet. Sasa aibiwe pochi. Jamani pochi changu jamani nimekaa hapo. Sema Mungu alikuwa anazungumza Kiingereza. Kiingereza kwenye utata akipo.